Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Ni Machi 1, 2024. Sport Info, taarifa mbalimbali, update za kisoka, story ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii ndicho kitu ambacho tunakuletea, na pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel. Habari njema sana kwa Watanzania, wadau, wakazi wa Morogoro, pale hoteli mpya kabisa ambayo inaenda kufunguliwa hivi soon. Kwa hiyo habari njema ni kwamba Sweet Africa Hotel iko mbioni kufunguliwa kwa huduma bora kabisa. Lakini kwenye Sport Info tunafahamu ishu kubwa ambayo inaendelea hivi sasa, tukiachana na michezo ya CAF Champions League ambayo inakutanisha Simba na Jwaneng Galaxy Young African dhidi ya Al Ahly. Tunatambua bilionea Mo Dewji bwana amechafua hali ya hewa huko mtandaoni baada ya interview yake ya jana ambaye imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni interview ambayo siku ya jana ndio ambapo imetrendi kwa asilimia kubwa, japokuwa ameshaifanya inawezekana ndani ya wiki hii au muda mrefu. Swali akiulizwa kwamba ni kitu gani cha thamani ambacho ameshawahi kununua, na Mo Dewji akajibu kwamba najivunia kununua klabu ya Simba Sports Club miaka 5 iliyopita ambayo ina mashabiki zaidi ya milioni 35. Sasa kumekuwa na wengi wakijiuliza Mo amenunua Simba lini au kivipi Mo kama anajimilikisha Simba? Na pia tuliona baadhi ya watu mbalimbali ambao wameposti hii story. Sasa mmoja kati ya wachambuzi ambao anatengeneza hoja kwenye mitandao ya kijamii yanapokuja masuala mbalimbali ya soka ni mzee wa Jambia maarufu kama Wilson ORUMA kutoka EFM. Yeye bwana pia anahoji katika hili. Tena Simba ikiwa inaelekea kwenye mchezo wa muhimu kwenda kufuzu robo finali kwenye CAF Champions League dhidi ya Jwaneng Galaxy, linakuwa kama linaibuka hili. Kwa ORUMA yeye ameona post hili kwamba inawezekanaje Mo anazungumza haya timu ikiwa inahitaji matokeo zaidi pia, yani kama anatoa nje ya mchezo hivi Simba Sports Club, mashabiki kiujumla na viongozi ambao wengine wako ndani ya klabu ya Simba. Huyu mzee wa Jambia Wilson ORUMA yeye anasema kwamba tajiri Mo, mbona wewe unakuwa kama mpori pori? Yani akiwa anauliza swali, kwa nini mnyama Simba Sports Club yupo mawindoni kumuinda Jwaneng Galaxy halafu wewe unaharibu windo? Ahmed Ally anashambulia lakini tajiri umepaki basi vipi tena? Halafu mbona kila wakati inakuwa hivi? Yani akimaanisha kila wakati kunakuwa na mambo haya, Mo akilalamika kupata hasara au timu inaenda katika mchezo muhimu yanatokea mambo kama haya. Akasema kwamba ikitokea mtu akisema upo tayari kuona uongozi uliopo madarakani unafanikiwa unakataa, maana yake wenzako kila akiongeza mshambuliaji wewe unaleta Henock Inonga, inakuwaje? Yani kwamba wenzake kila wakiongoza mashambulizi mbele, yeye anaongeza vizuizi hapo mbele. Huku mtaani swali nimekutana nalo mara nyingi baada ya yale mahojiano ni kwamba vipi Mo Dewji anamiliki Simba Sports Club? Yani vipi tajiri kwamba anamiliki Simba Sports Club? Ingawa kwangu hapa sioni mantiki ya hili swali. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli Mo Dewji amenunua na anamiliki hisa 49 za Simba Sports Club. Maana yake ndio mtu pekee mwenye uwezo kumiliki hisa nyingi zaidi ndani ya Simba Sports Club. Zile asilimia 51 zilizobakia ndio zinamilikiwa na wanachama na mashabiki milioni 35 ambao Mo Dewji amewataja. Kama maana hiyo, sioni hoja taharuki ya mmiliki wa Simba Sports Club kwa Mo Dewji unless tuambiwe kwamba bilioni 20 haijawekwa. Wasiwasi wangu pekee ni kwenye kutumia bilioni 51 ndani ya miaka 5. Hii ni bilioni 10.2 kwa msimu. Maana yake ndani ya misimu miwili Simba Sports Club inatumia bilioni 20.4. Hii ni zaidi ya pesa ambayo Mo ameitumia kununua 49% ya Simba Sports Club. Huu ni uongo wa mchana kweupe unless tukubali kwamba kuwa matajiri wanatoa pesa alafu wanaandika kama madeni. Maana yake mara nyingi utasikia Mo ameisaidia Simba milioni 300 kwenye usajili, kumbe mwenzenu anaandika kama madeni. Huko nyuma Yusufu Manji ameshawahi kuwadai Yanga bilioni 11, na hata sasa hivi utasikia GSM amewasaidia kiasi fulani cha pesa. Kwa mfano juzi hata tumeambiwa GSM ataisaidia mchakato wa kujenga uwanja. Hakuna msaada hapa, tuambizane mapema ili baadaye tusilielie ndugu zangu. Hakuna tajiri anajitolea hii, Lazima liingie vizuri kwenye vichwa vyetu. Hawa watu wanatukopesha kama tunavyoweza kukopa benki. Tofauti ipo kwenye riba. Tena kwa Yanga Afrika hali inaweza kuwa even more, kwa sababu mara nyingi haya maamuzi yanaweza kufanywa na watu wawili tu. Tofauti kidogo na Simba Sports Club, Mo Dewji yeye haingii kwenye management, so akikukopesha kuna wide range checks and balances. Wenu katika ujenzi wa mpira wa miguu, bingwa mtetezi huyo ni Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, yeye akiandika hapa kitu ambacho anakiona mpaka Mo anasema kwamba yeye kitu ambacho alishai kukinunua kwa thamani kubwa ni klabu ya Simba. Amefafanua kwamba yeye haoni kwamba kama kuna wasiwasi Mo kuzungumza hivyo kutokana na kile ambacho amekichanganua, lakini sio wakati sahihi ambao Mo anazungumza ikiwa timu inaenda katika mchezo husika, na ndio maana ameshangaa kuona Mo anazungumza haya wakati timu inaenda kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika mzee wa Jambia Wilson ORUMA, lakini pia maoni yako ni yapi kuhusu statement ambayo amezungumza Mo na inayotrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii? In case kama hujaiona, ukipita katika ukurasa wake pia wa Instagram wa Mo Dewji utaona amepost hiyo video na pale chini ikiwa na subtitle kabisa, unaweza kuelewa vizuri kitu ambacho alichokuwa kizungumza tajiri Mo Dewji. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata stories zetu kama hizi kutoka kwenye Sport Info. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel. Unapotimba mkoa wa Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Hawa bwana wako tayari kukuhudumia kwa huduma mbalimbali unapofika mkoa wa Morogoro. Wana malazi lakini pia chakula kizuri kabisa level ya international, kuanzia breakfast, lunch na dinner. Mbali na hapo, vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu sana. Huduma ya free wifi inapatikana, usafiri wako utapata parking ya kutosha, na wanatoa ofa ya usafiri kwa wateja wao ambao wanafika pale mkoani Morogoro na kutumia hoteli yao. Hoteli ni moja tu, Sweet Africa Hotel, soon inaenda kufunguliwa. Unapofika mkoa wa Morogoro, chagua Sweet Africa Hotel. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?